Huyu mtu ameongea na wewe ama bado anaendelea na hiyo maneno yake?
Anaendelea tu, hajaongea na mimi.
Sasa ujinga ya shetani ametoa wapi anatusumbua hivi lakini haki.
Mimi sina, nilinyamazia
Huyo ni dada yake ya huyo Samiri ya Shangedere akiongea na Hana Benta, wakirekodiana chini ya maji. Sikiliza kwa umakini. DJ play hiyo kitu.
tu, sasa ningefanya nini?
Sasa imagine mtu anaonyeshana marama ujinga, babangu anateseka. Sasa amefukuzwa hospitali kabisa. Leo ndio huyo alikuwa anakufa, oksijeni imemwishia, amewekwa nini. Imagine anasema kila mtu ni babake, ingishe mkono atoe. Ni mapipi anaoao, anaonyeshana watu wapo na asaidii familia hata kidogo. Imagine.
Sio mabibi si anatumia mabibi pesa.
Imagine nini anatuonyesha ati ana alikuwa anajua huyu ni nani mkisia anatuonyesha tena mtu anatiringia anafanya nini? Yaani yeye hiyo pesa ako nayo anamwaga hivyo, si ange stabilize familia zenye ametuonyesha kwa at least ni alituintroduce kwako wewe kwetu.
Yeah.
Papa analia, hata hiyo kitu ilimshtua na kuambia papa ni mgonjwa kabisa aliposikia hiyo maneno.
Kai.
Imagine akiulizwa sahii anasema kila mtu ni papa akaingishe mkono. Papa leo alikuwa akufa, oksijeni imeenda chini, pressure iko chini.
Umefanyaje tena?
No way, this is wrong.
Wait, wait. I don't know what happened.
Aliendea Baba T aje? This is wrong.
Kwani simu gani ilikuwa live?
Endelea. UK, endelea.
Kabla haujamkujia Baba Talisha hahusiki na vita zenu. Umeelewa? Unakuja unaongelea mpaka mke wake aliyekufa miaka ya nyuma. Unaingiza mpaka mtoto wake. Unaingiza mpaka. This is so wrong guys. Na haya yote yanakuja kwa sababu ya nini? Chanzo ni huyu Ambilikimo aka Mrembo Kikojozi ndo chanzo. Lakini kabla ya kutukana wazazi, kwa sababu Baba Talisha pia ni mzazi wa mtu, na huyo mama aliyefariki pia alikuwa mama wa mtu, Mungu amweke mahali pema peponi. Lakini kabla ya kuzungumzia wazazi wa wenzako, hem zungumzia mzazi wako. Zungumzia huyu hapa. Mzazi ni mzazi guys. Kabla hujazungumzia wazazi wa wenzako waliofariki, haujazungumzia mzazi wa Paris. Jamani, njoo uongelee huyu mzazi wako ambaye anatoa meno kama ngiri. Amevaa sketi lakini Maria Teresa. Anavaa misalaba, mwisho wa siku hata kanisani haumpelekagi. Kuja umzungumzie huyu hapa. Sura imemparama kama mkundu wa mali safi na unakuja.
Mamake ni ex wa Official Chicha.
Asante sana. Hata ukiangalia hiyo koti alivaa ni chicha. Kinyozi maarufu huyo mama.
Twende nalo.
Hata mke wa nani, jamani, hata marehemu mke wa nani wa Baba Talisha alikuwa mzazi, ni mama. Ni wakute FYP mkisema msiweke wazazi, msiweke wazazi. Hapana. Guys, this is too much. Moderator ukipandisha mtu ujue kama ni mwiti kweli. Huyu sio mwiti unaleta hapa bwana.
Ndugu yangu, hiyo ni kama shingo ya ile umbwa ya Baba T. Sasa shingo ni kama ile ya umbwa ya Baba T.
Huyu sio mwiti unaleta hapa. Usipandishe mtu bila kuangalia level. Mwiti ni level.
Wachana hii maneno.
So, guys, unazungumzia watu, nenda kaangalia kwanza mama yako, mvisha apendeze. Ona anavyoniangalia. Meno yake utafikiri mchimba kaburi la watoto anakuja kupiga makelele hapa. Hakuna mtu atakuja Baba Talisha huwa apigani vita na mtu hapa. Na huyo ni client wangu. Na mimi ndo lawyer wake. Sasa kabla ya kumzungumzia yeye na kumzungumzia mke wake aliyefariki miaka ngapi iliyopita na kumzungumzia mpaka mtoto wake, we mwenyewe umeshindwa kulea watoto wako mpaka umefukuzwa Amerika. Hauwezi kufanya kitu kwa jina lako. Unaishi na mwanaume mwenzako ndani ya nyumba. This is so wrong. Mganga wa kienyeji. Mama yako ananifanyia mganga wa kienyeji.
Totally, totally unacceptable.
We Beri. Beri wa nini we nawe? Utachukua mic, kichwa changu bado kina moto, niache, nitoe machungu. Kabla ya kuja kuzungumzia watoto, kwa mfano mlivyokuja, hata kama huyo Paris anaonekana amelipwa, nimwitie, mumpandishe tena kwa sababu ile akaunti siijui.
Hiyo ni akaunti ya Mwiti lakini ni ile backup.
Ina followers 1000, hiyo ni ngeni. Basi moderator amtafute. Sababu haiwezi, mademu pia nao ni viherehere, hawaeleweki. Huyu Paris ameanikwa jana na kinembe ikaekwa na sura yake tukaiona. Na amekaa kimya muda wote, tunamuonea huruma. Leo ameenda kuongea na Samiri chini ya maji. Samiri anamwambia eti nisamee, yasiishe, tusiende mbali, tusifike mbali. Tusifike mbali wewe, wakati vita ndo imeanza. Umeshalipwa, tukuelewe. Lazima tukutambue pia, utueleweshe. Wewe pia ni mzazi wa mtu unapokuja kuanikwa kinembe yako pale.
Majorani Baba Shiko Camo.
Eh? We Trump umetoka wapi tena? So hata Paris ni mzazi wa mtu. Ana mtoto wa miezi 8, si miezi 9. Mnapokuja kumdhalilisha hapa, msiseme oh mzazi, hapana. Hii video irekodiwe ipelekewe mama yake Samiri aka Ashangedere kijijini, mwambie TikTok kumewaka. Mnapozungumzia mambo tukiwaambia nyinyi ombaomba hamueleweki. Haya ni maneno ambayo Hannah Benta mwenyewe kwa mdomo wake aliwahi kuyaongea akizungumza na dada yake Samiri, namna baba yake anavishwa pampers na pampers za kumtosha imeshindikana, mkundu umekuwa mkubwa. So mnapokuja kudhalilisha watu kwa internet, make sure pia mkidhalilishwa mpokee. Hii vita ndo kwanza imeanza. Hana, uliongea maneno haya hapa. Watoto niletea Hannah Benta haraka sana, mrembo kikojozi, leta hapa.
You just let me be. Umenitukana, umeniita malaya.
Nani anapandisha watu?
You have called me names.
Nani anapandisha watu juu?
Mimi nimewahi kutukana, Captain. Nimewahi kutukana. Why are you doing this to me? Mbona unadanganya vitu hata sijaifanya?
Hana, Hana,
Why are you doing this to me? I swear God will not forgive you.
Hana.
I swear.
God will never forgive you.
Mungu hatakusamehe. I swear.
Okay.
I pray to God. That is so wrong.
Listen, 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 listen.
Unanitukana. Haven't you done enough?
I know you very well. Don't pray this with me.
Haven't you done enough, Captain?
Listen, listen, listen.
Haven't you done enough? Haven't you done enough? Haven't you done enough? Mimi nimewahi kuongea, si niko na platform naweza kuongea, mbona sijai kuongea?
Okay. Listen, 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 Hana.
Why are you doing this?
Listen, listen, listen,
So wachane tu na mimi, si went live.
listen, listen.
Wachane tu na mimi, si went to live. So just let me be.
I was about to end live until your friend came up here to tell you.
Si went live, uachane na maisha yangu. So just move on, move on. End live na uachane na mimi, imagine.
Okay, baby girl.
Achane na mimi please.
Nimeachana na wewe.
Just
Nimeachana na wewe. Anyway.
Na kukumbusha kwamba haya ni machozi ulituliza sisi wote TikTok nzima. So unaposhabikia, nani amehaja mute hapa? Nimpige shoka ya kichwa. Unaposhabikia uchi wa mwanamke mwenzako kuanikwa na kuingilia vita ambazo si za kwako. Haya machozi ulilia kama paka mzee ambaye ananyonyesha watoto mayatima, ukatufanya tukalia sisi wote hapa. Ni nani hakulia hapa majirani? Ni nani hakulia hapa katika nyinyi wote hapa? Tukaona huruma. Leo hii ndo amerudi kwa hii paka mzee mwenzake, wanatufanyia upuuzi na upumbavu ambao hueleweki. Haikuishia hapo, ulituletea habari hii hapa. Hii habari wewe ndio ulituletea. Jamani, malipo ni hapa hapa.
tu na mimi. So just let me be.
Hakuna cha beware. Ulituambia maneno haya hapa. Funguka.
Kwa hiyo mtu ameongea na wewe ama bado anaendelea na hiyo maneno yake?
Anaendelea tu, hajaongea na mimi.
Sasa ujinga ya shetani ametoa wapi anatusumbua hivi lakini haki.
Mimi sina nilimnyamazia
Huyo ni dada yake ya huyo Samiri ya Shangedere akiongea na Hannah Benta, wakirekodiana chini ya maji. Sikiliza kwa umakini. DJ play hiyo kitu.
tu sasa nimefanya nini?
Sasa imagine mtu anaonyeshana marama ujinga, babangu anateseka. Sasa amefukuzwa hospitali kabisa. Leo ndio huyo alikuwa anakufa, oksijeni imemwishia, amewekwa nini. Imagine anasema kila mtu ni babake, ingishe mkono atoe. Ni mapiga na wao baba, anaonyeshana watu wapo na asaidii familia hata kidogo. Imagine
Sio mabibi si anatumia mabibi pesa.
Imagine nini anatuonyesha ati ana alikuwa anajua huyu ni nani mkisia anatuonyesha tena mtu anaturingia anafanya nini? Yaani yeye hiyo pesa ako nayo anamwaga hivyo, si ange stabilize familia zenye ametuonyesha kwa at least ni alituintroduce kwako wewe kwetu.
Yeah.
Papa analia, hata hiyo kitu ilimshtua na kuambia papa ni mgonjwa kabisa aliposikia hiyo maneno.
Kai.
Imagine akiulizwa sahii anasema kila mtu ni papa akaingishe mkono. Papa leo alikuwa akufa, oksijeni imeenda chini, presha iko chini, oh, kila kitu hakuna kitu. Yani tumejaribu watoto wangu wetu kote, kila mtu atume kenye ako nayo kidogo, papa asaidike kidogo. Imagine yeye anaongea mpaka nipate vile naweza muongelesha pale, aibishwe haki. Papa wiko pale tu kwa TikTok watu wamuone, mtu anajifanya ako na pesa na baba yake mzazi anakufa hospitali anafukuzwa, imagine hata dawa hana, alafu anajifanya pale ni mapipi anatuonyesha pale nini sasa?
Si aliweka mwingine, sasa mimi nitafanya aje? Si zake na aliweka mwingine na akanitukana online.
Baba, unajua hiyo kitu imemstua, alikuwa
Tafadhali. Mabloga ambao mnajitambua, mabloga ambao mna vitamini D na vitamini C. Tukianza na bloga aitwaye mabloga ambao wanajitambua kwa sasa, naanza TikTok wiki hii, makofi kwako tafadhali. Tukija na bloga anaitwa Udaku Trend, makofi kwako tafadhali. Hao ni mabloga ambao hawajanunuliwa, ni mabloga ambao wana roho safi. Tukienda moja kwa moja tunakuja kwa TikTok Trend, makofi.
Ae! Wachia hapo. TikTok trends namjua, ashaidinyana na huyo anabenta na kutumia mpaka evidence, namjua TikTok trends. Usiseme unamheshimu nini?
Tulia,
Washanyonyana makasusu, kasusu zime
haina shida, but as long as anafanya kazi yake vizuri.
kazi gani wamenyonyana hapo left right center, makuma zinagusana hii Nairobi. Sin please.
Sijamaliza, ngoja niendelee kushukuru na kupatia Mike Sandra machungu tatua yote. Shooting Star aka TikTok admin, makofi kwako tafadhali. Unajitambua, unajielewa. Smart girl popote ulipo pia unajitambua, unajielewa. Blogger mwingine ambaye nimemsahau anaitwa nani? Mabloga mko wengi ambao mnajita nyinyi ambao nimewataja sasa hivi ni watu ambao ni mabloga lakini hamjanunuliwa. Ankushi iko chini ya mwamvuli wa Chupi Kitenge. Hao wana
Na Melanie pia, Boscan Melanie usimsahau.
Melanie pia anajitambua na hajanunuliwa. Ankushi ana blog vizuri lakini ameingia chini ya mwamvuli wa Chupi Kineshi. Yeye na TikTok drama wako wameshikana kama tako ambao hayana nani. So huyo yuko huko.
Na Takolekta pia.
Bila kusahau magazeti ambao wanakupa black and white, yaani hawafichi chochote ambacho kinafanyika bila kumwonea mtu huruma. Makofi pia kwao. Sasa basi, hii ilikuwa ni kionjo kidogo cha kukuonyesha kwamba Samiri aka Ashangedere, popote ulipo, kabla ya kuvamia Baba Talisha na mke wake ambao ni mama mtoto wake, nenda katibisha baba yako atafutiwe Pampers. Umesikia kwamba walimuingiza mkono kwa mkundu juzi mpaka utumbo ukawa unajitokeza. Nunua Pampers za kutosha, wacha kushindana na uleta wanawake kwa TikTok hapa na kuwaibisha, na uhakikishe unapeleka mama yako Taki anachongwa hayo meno kisawasawa, ili akae kama binadamu. Wache kuja, hii vita haijaanza hapa, ni kionjo kidogo. Naomba kumtoa huyo bi mkubwa hapo atoke, mike iende kwa Big Daddy. Thank you.
Big Daddy hawezi ongea, manake Big Daddy mwenyewe alikuwa anataka kunyongana na Benta. Nipe mimi hiyo mic. Big Daddy aongee nini? Wanaume pia wakiongea Big Daddy anaongea. Nyamaza, niwaambie hakuna baba Big Daddy, si Big Daddy, Big Daddy. Yeye anaongea nini? Watu wakiongea Big Daddy pia anaongea. Never that. Please. Nipeni mimi mic niwaambie what's going on. I know everything. Moyo wangu nataka nifunguke, niongee because mimi uzuri wangu nasema ukweli, sio shida zangu.
Huyo anabeta lesbian. Yeye ndo anakudija. Ule anabeta kwanza akudiji na vidole Boscan. Anakuingiza machupa. You know that? Yeah, it's normal. It's normal for her. She's like that. Yes, of course. Vichupa kuingiza vichupa unaruka mpaka unashika ceiling. Si umwambie Osi Paris akuja waambie. Si umuuze Daisy alinyonga na Samir na Anabeta walikuwa kwa call moja Daisy. Daisy akaangukia masufuria. It's normal in Europe kunyonga na watu wako far away, far away. Huyo Samir mwenyewe ameenda kulala kwa hoteli, hata si hoteli, inaitwa motel. Ikipanda sana bei 15 euro, ikienda sana, ikiteremka ni usiniambie hapa. Una kwani you I know everything bibi Boscan. Wanasema bibi mlevi is normal kukujwa. Nishalewa but naongea true story. Na bibi Boscan mimi siongeagi na maloya na kuroga, yaani kuma yako inakuja kwa sura. Makani kuma yangu imenyonya mpaka na nyoka, cockroach wamenyonya, sio shida zangu. I don't give a hell. Jamani, you know me? You don't know that. Ngoja nivurute. Narudi niwaambie thank you guys, nawapenda. Thank you so much.
Asante sana Sandra, asante sana kwa kutoa moyoni. Kabla cha upara hajarudi, tunaomba mike ende kwa Beri. Ah, ah. Bara Beri, umetoroka umeenda wapi tena? Yaani tunakupatia mike afu unatoroka. We Beri, si ulikuwepo kwa hiyo vita asubuhi? Beri Black, we wa Qatar. Lakini vita ya Baba Talisha yoyote itakuja kwa internet hapa, nitaivaa mzima mzima, yaani mzima, yaani hapa bado hapa tulio tunapiga story, tunasubiri mjibu mapigo ndo mjue kitakavyoenda.
Nakwambia kaka, wakimwaga mboga sitamwaga ugali ya.
Yaani tunasubiri tu muda ufike, mike ende moja kwa moja. Wewe Big Daddy amka, wewe kinyonge maarufu, naomba uchangamke, uongee. Bandage kwa kichwa mara kwa mara, wanachota pombe.
Endeleeni, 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 bado niko hapa kwa mzungu kidogo, sitaki nimwage unga.
Boscan,
Ah, huyu Big Daddy kazi zake ni kuniitisha vipicha vya matiti.
Boscan mambo.
Big Boss Kado, ongea na Big Daddy. Ananiambia kila siku, bi ati oh,
Anarudi.
Sandra,
you are my small
Sandra, wait.
Sandra,
sister.
Sandra, subiri kidogo.
Sandra, subiri, subiri.
Okay.
Boscan mambo.
Ni kiss basi.
Poa sana Malia Kibe, karibu sana,
Mi nina swali, nina swali.
funguka.
Kwa nini huyu kipochi manyoya yetu hataki kutoka kwa huyu Mkisii? Kuna nini? Ametishiwa au huyu Mkisii ako na deni ya Anabenta?
Okay, unataka kujibu haya? Ashangedere aka Samir na Hanabenta aka Mrembo Kikojozi, akili zao ni sanpaku eyes, utafikiri ni mchoro wa mstari wa matako wa huyu aitwaye. Sikia kwenye video ya kwanza niliweka hapa, unaambiwa kinaga ubaga kwamba huyu Ashangedere anasema kwamba ana video za uchi, video za kinembe cha Hanabenta, si maneno yangu. Sasa basi, hii kuprotect na kuleta mambo my man, my man, my everything, hakuna chochote, sijui husband, hakuna kitu, kwa sababu hakuna husband ambaye Maria Kibe, wewe ni mwanamke huko hapo. Naweza kuwa nasema wewe ni mwanamke wangu kwa mfano, lakini abadan katan, nikikuletea mwanamke mwenzako kwenye kitanda kimoja tukafanya threesome, amini usiamini, mimi sio mpenzi wako. Sema ninakutumia kama malaya, kama chombo cha starehe, na ndivyo Anabenta anavyotumika. Yani kapo utafika amerogwa hakapo hakapo, na ujue kwamba Samiri aka Ashangedere amerudi kwenye maisha ya huyu msichana kummaliza kabisa, yani amemteka yake yote. Hata kwenye vita za huyu mwanadada aitwaye Paris, Hanabenta anaingia chombo cha mbele kupigana vita za mwanaume. Mwanaume kwa mwanamke hakuna urafiki guys. Muda ukifika watu wanaachana na maisha yanaendelea. Na mwanaume kama amefanyia mwanamke kitu, Make sure pia unakaa pembeni, kwa sababu ipo siku atakufanyia pia wewe. So nilishangaa sana, badala huyu mwanamke afunguke akili, aone Mungu alimletea kaswende bado ukimwi, aepuke na mambo yote hayo, kwa sababu yeye ndio chanzo cha kuingiza kaswende kwa wanawake wote hapa. Sabrina alipigwa vita, tukasema Sabrina labda ni mbaya. Leo ameletwa mpaka Paris, kinembe yake imeandikwa pale, Hana Benta aka mrembo kikojozi, akiingiza chumvi anasema na bado na bado tutaleta. It is